Muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Nasteha Mohamed akiwa Nairobi.
Shukran Regina. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ana imani makubaliano ya amani nchini Ukraine yatapatikana kufuatia mazungumzo ya kwanza ya ngazi ya juu kati ya Marekani na Urusi tangu uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Katika mkutano na waandishi wa habari huko Mar-a-Lago, Rais Trump amesema vita vya Ukraine vingeweza kutatuliwa kwa urahisi sana na kusema kuwa anashangaa na malalamiko ya Ukraine kwamba Kiev imetengwa katika mazungumzo ya Saudi Arabia. Trump pia amependekeza uchaguzi ufanyike nchini Ukraine.
We have a situation where we haven't elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader of Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at 4% approval rating.
Tuna hali ambapo hakuja kuwa na uchaguzi nchini Ukraine, ambapo tuna sheria ya kijeshi. Kimsingi sheria ya kijeshi nchini Ukraine, ambapo kiongozi wa Ukraine, sipendi kusema hivi, umaarufu wake umepungua kwa asilimia 4.
And I would say that, when they want a seat at the table, you could say that people have approval rating.
Na ndio nitasema kwamba wanapotaka kiti kwenye mazungumzo, unaweza kusema watu wanapaswa, si watu wa Ukraine wangesema.
And I would say that, when they want a seat at the table, people have percent approval rating.
Kama mnavyofahamu, imekuwa muda mrefu tangu tumekuwa na uchaguzi.
And I would say that, when they want a seat at the table, to say percent approval rating.
Hilo sio jambo la Urusi. Hilo ni jambo linalotoka sio kwangu tu, bali nchi zingine pia.
And I would say that, when they want a seat at the table, that's not a Russia thing. That's something coming from me and coming from many other countries also.
Serikali ya Rwanda imetangaza kusitisha ushirikiano wa kimaendeleo na nchi ya Ubelgiji, ikishutumu nchi hiyo kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kampeni inayolenga kuiweka Rwanda vikwazo, ikiwa ni pamoja na kusitisha msaada wa maendeleo. Rwanda imekuwa ikishutumiwa kwa kuunga mkono waasi wa M23 ambao waliteka mji miwili muhimu ya mashariki mwa DRC, madai ambayo Rwanda inayakanusha. Tangazo hilo lililotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda limesema Rwanda imesikitishwa na kampeni inayoendeshwa na Ubelgiji ikishirikiana na DRC kushinikiza vikwazo dhidi ya Rwanda. Mwendesha mashtaka mkuu wa Brazil Paul Gonet amependekeza rais wa zamani wa nchi hiyo Jair Bolsonaro ashtakiwe kwa kujaribu kufanya mapinduzi baada ya kushindwa katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2022. Bwana Bolsonaro anakanusha makosa na anasema yeye ni mwathirika wa mateso ya kisiasa. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Pendekezo la mwendesha mashtaka linatokana na uchunguzi wa kina na wa muda mrefu wa polisi. Ilihitimisha kuwa Bwana Bolsonaro, ambaye wakati mmoja alikuwa afisa katika jeshi kwa cheo cha captain, alipanga njama na viongozi wa kijeshi na maafisa wengine wa serikali kujaribu kuzuia kuapishwa kwa rais wa mrengo wa kushoto Luiz Inacio Lula da Silva. Wafuasi wa Bwana Bolsonaro wameshikilia kwamba mfumo wa kielektroniki wa upigaji kura wa Brazil umekuwa na matatizo ya kukabiliwa na udanganyifu, lakini madai hayo yamekataliwa na wataalamu huru. Ripoti ya polisi inasema Bwana Bolsonaro ndiye aliyekuwa mpangaji mkuu wa jaribio la mapinduzi ambalo lilijadili hata mauaji ya Bwana Lula da Silva.
Mwanamuziki wa muziki aina ya rap Rakim Mayers maarufu ASAP Rocky ameonekana hana hatia katika kesi ya shambulio la bunduki huko Los Angeles. Alishtakiwa kufuatia ugomvi huko Hollywood miaka 4 iliyopita, ambapo alishtakiwa kwa kumwonyesha bunduki msanii mwingine wa hip hop Terrell Ephron. Hii ni BBC.
Naam, muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Nasteha Mohamed akiwa Nairobi nchini Kenya. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM na Milele FM. Pia matangazo hayo yanaweza kuyapokea kupitia Radio Free Africa Mwanza, na kwa Dar es Salaam ni Radio 1 nchini Tanzania. Kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano kule Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza kile tulichokuandalia, Rais wa Marekani Donald Trump amesema ana imani zaidi kuhusu makubaliano ya amani ya vita nchini Ukraine kufuatia mazungumzo ya kwanza ya ngazi ya juu kati ya Marekani na Urusi tangu uvamizi wa kijeshi wa Urusi. Viongozi wa Ulaya walifanya mkutano wa dharura huko Paris juzi Jumatatu kujadili kuhusu kurejea kwa uhusiano mwema kati ya Urusi na Marekani chini ya Rais Trump, ingawa hawakutoka na msimamo wa pamoja. Zaidi na Skola Kisanga.
If they want to do that, that's great. I'm all for it. If they want to do that, I think that'll be fine.
Katika mkutano na waandishi wa habari huko Mar-a-Lago, rais huyo wa Marekani amesema vita vya Ukraine vingeweza kutatuliwa kwa kile alichokisema kwa urahisi sana, huku akieleza kukerwa na malalamiko ya Ukraine kwamba Kiev ilitengwa katika mazungumzo yaliyofanyika Saudi Arabia.
I mean, I know France has mentioned it. Others have mentioned it. UK has mentioned it. But yeah, if we have a peace deal, I think having troops over there from the standpoint of Europe, we won't have to put any over there because, we're very far away.
Bwana Trump pia alishauri kuwa uchaguzi ufanyike nchini Ukraine.
We have a situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at 4% approval rating.
Tumekuwa katika hali ambayo hatujawa na uchaguzi Ukraine, ambapo kuna sheria ya kijeshi, kimsingi sheria ya kijeshi huko Ukraine, ambapo kiongozi wa Ukraine, najua ni vigumu kusema, lakini anapata 4% tu ya kuidhinishwa.
And yeah, I would say that, when they want a seat at the table, you could say the people of Ukraine have to say, like, it's been a long time since we've had an election.
Na ndiyo ningesema kwamba unapotaka kuwa katika mazungumzo unaweza kusema watu wa Ukraine wenyewe wana haki.
That's not a Russia thing.
Je, watu wa Ukraine hawapaswi kusema?
That's something coming from me and coming from many other countries also.
Kama unajua, imepita muda mrefu tangu tuwe na uchaguzi.
It's been a long time since we've had an election.
Hilo ni jambo la Urusi. Haya ni mawazo kutoka kwangu na kutoka nchi nyingine pia.
That's not a Russia thing. That's something coming from me and coming from many other countries also.
Trump anasema ana wasiwasi hasa kuhusu maelfu ya watu waliouawa. Naye waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, baada ya mazungumzo, alisema Moscow haitakubali vikosi vya kulinda amani vya NATO huko Ukraine chini ya mkataba wowote wa amani. Lakini Rais Donald Trump aliwaambia waandishi wa habari kwamba hatapingana na kupelekwa kwa vikosi vya Ulaya huko Ukraine.
If they want to do that, that's great. I'm all for it.
Ikiwa wanataka kufanya hivyo ni vizuri, niko upande wao.
If they want to do that, I think that'll be fine.
Ikiwa wanataka kufanya hivyo, nadhani hiyo itakuwa sawa.
I mean, I know France has mentioned it, others have mentioned it.
Najua Ufaransa imezungumzia hilo na wengine wamezungumzia, Uingereza imezungumzia.
UK has mentioned it. Yeah, we have a peace deal. I think having troops over there from the standpoint of Europe, we won't have to put any over there because, we're very far away.
Lakini ikiwa tutakuwa na mkataba wa amani, nadhani kuwa na vikosi huko kama ilivyo msimamo wa Ulaya. Hatuhitaji kupeleka vikosi vyovyote kwa sababu najua tuko mbali sana.
From the standpoint of Europe, we won't have to put any over there because, we're very far away.
Mkutano huko Riyadh umefanyika kwa mara ya kwanza tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, ambapo wajumbe wa Urusi na Marekani walikutana ana kwa ana. Katika mazungumzo hayo alikuwepo mjumbe wa Marekani kwa Mashariki ya Kati Steve Witkoff, mshauri wa usalama wa taifa Marekani Mike Waltz, pamoja na msaidizi wa rais wa Urusi Yuri Ushakov na mkuu wa masuala ya fedha wa Urusi Kirill Dmitriev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameendelea kulalamika kuhusiana na kuto kushirikishwa, akisema Ukraine lazima ijumuishwe katika mazungumzo yoyote ya kumaliza vita na kuongeza kwamba taifa lake halitatambua kamwe maeneo ambayo Urusi imeakalia.
Ni taarifa yake Skola Kisanga. Serikali ya Rwanda imetangaza kusitisha ushirikiano wa kimaendeleo na nchi ya Ubelgiji, ikishutumu nchi hiyo kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kampeni inayolenga kuwawekea vikwazo, ikiwa ni pamoja na kusitisha msaada wa maendeleo. Rwanda imekuwa ikishutumiwa kwa kuwaunga mkono waasi wa M23 ambao waliiteka miji muhimu ya mashariki mwa DRC, madai ambayo Rwanda inayakanusha. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana na maelezo zaidi.
Tangazo lililotolewa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Rwanda limesema kwamba Rwanda imesikitishwa na kampeni inayoendeshwa na nchi ya Ubelgiji ikishirikiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushinikiza vikwazo dhidi yake kwa madai kwamba Rwanda inasaidia kwa hali na mali waasi wa M23. Kwa mjibu wa serikali ya Rwanda, hatua za kuadhibu za upande mmoja zinaweza tu kutafsiriwa kama uingiliaji wa nje usio na msingi ambao unadhoofisha mchakato wa upatanishi unaoongozwa na mataifa ya Afrika na hivyo kuhatarisha kuchelewesha utatuzi wa amani wa mzozo. Rwanda inasitisha sehemu iliyosalia ya mpango wa ushirikiano wa nchi mbili kati ya mwaka 2024 na 2029. Tangazo lilisema bajeti ya mpango huu wa nchi mbili ni euro milioni 120 kulingana na tovuti ya shirika la maendeleo la Ubelgiji Enabel. Ubelgiji, mkoloni wa zamani wa DRC zamani Zaire na Rwanda, ilikuwa imeutaka Umoja wa Ulaya mwishoni mwa Januari kuzingatia vikwazo dhidi ya Rwanda wakati wanajeshi wa M23 waliteka mji wa Goma. Rwanda inakanusha kuunga mkono M23 na kusema usalama wake unatishiwa na kundi la waasi la FDLR linaloshutumiwa kwa kufanya mauaji ya kimbari ya mwaka 94. Kwa ujumla, Rwanda inapokea karibu dola bilioni 1.3 kama msaada wa kimataifa, mapato makubwa wakati bajeti yake ya mwisho ya mwaka ilikuwa karibu bilioni 4.
Ni taarifa yake Yves Bucyana.
Clinics nyingi nchini Nigeria ni miongoni mwa zile zinazokumbwa na kukosa uhakika wa huduma kufuatia rais wa Marekani Donald Trump kusimamisha misaada. Wiki tatu tangu utawala mpya kuingia madarakani, bado haijulikani ni athari gani kamili za kujiondoa kwa Marekani kulifadhili shirika la afya duniani WHO na kusitishwa kwa fedha za misaada. Taarifa ya Nkech Ogbona inawasilishwa na Phyllis Mwatee.
Ni wiki tatu za wasiwasi kwa wengi wanaohusika na huduma za afya katika maeneo kama vile Nigeria baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutia saini agizo kuu la kusimamisha miradi yote ya shirika la USAID. Hapa Lagos, athari tayari zinaonekana na wengi, wakiwemo wale ambao walitegemea ufadhili wa Marekani kwa matibabu ya virusi vya ukimwi. Tunaficha jina la mwanamke huyu kwa sababu anaogopa unyanyapaa wa kuishi na virusi vya ukimwi.
I'm not feeling comfortable.
Nahisi kana kwamba nafa tayari. Nina wasiwasi kwa sababu dawa za ARV ni za maisha.
ARV drug is for life.
Kupitia mpango wa rais wa dharura wa wagonjwa wanaoishi na virusi vya ukimwi wa PEPFAR, mpango huo umetuma karibu dola bilioni 8 nchini Nigeria peke yake tangu ulipoanzishwa mwaka wa 2003. Katika taifa hili la Afrika lililo na idadi kubwa zaidi ya watu, inakadiriwa kwamba watu milioni 2 wanaishi na virusi vya ukimwi. Wengi wao wanategemea huduma za kupimwa bila malipo na matibabu yanayotolewa kutokana na misaada ya washirika wa Ulaya na Marekani. Wiki iliyopita, serikali ya Nigeria iliidhinisha dola milioni 3 ili kununua vifurushi 150,000 ili kusaidia wale wanaoishi na virusi, lakini wahudumu wa afya wanasema haitoshi kamwe.
That is peanuts. When you compare figures, you compare the data.
Hiyo ni dawa kidogo sana ukilinganisha na data na nambari zilizopo.
ARV drug alone costs So you are giving me 10% of that amount of ARV alone.
Dawa za ARV peke yake zinagharimu kati ya naira 15,000 na 30,000 kwa mwezi.
What about other opportunistic infections?
Kwa hivyo unanipatia 1%, nikimaanisha 10% tu ya hela hizo kwa ARV peke yake. Hospitali zote ziwe tayari kupambana na watu wengi watakaokuwa wanataka matibabu.
Treatment.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anasema kwamba PEPFAR inaweza kuendelea, lakini mustakabali wake bado haujafahamika.
Naam, tuelekee kwanza viwanjani kwake Omari Mkambara. Naona tabasamu pana usoni leo eh? Twende.
Nimefurahi, siku nyingi sijakuona.
Anipo, alhamdulillah, shukran.
Basi vyema, moja kwa moja nianzie na michezo ya ligi ya mabingwa Ulaya, ikiwa ni michezo ambayo ilipigwa jana usiku na ni michezo ya mkondo wa pili ya kwenda hatua ya 16 bora. Uholanzi wa Feyenoord waliowashangaza AC Milan kwa kuondosha kwenye mashindano hayo baada ya sare ya 1-1 katika mchezo ambao ulipigwa pale San Siro, na hivyo Feyenoord kuweza kutinga kwenye raundi ya 16 kwa jumla ya goli 2-1. Wabelgiji wa Club Brugge wakatinga hatua ya 16 bora kwa ushindi mnono wa jumla ya goli 5-2 baada ya usiku wa jana kushinda 3-1 dhidi ya Waitaliano wa Atalanta. The Bavarian walivutwa shati na Celtic, hao ni Bayern Munich wakaenda sare ya 1-1 pale Ujerumani, lakini Munich wanafanikiwa kwenda kwenye hatua ya 16 bora kwa ushindi wa goli 3-2 ambao ni ushindi wa jumla. Pale Estadio da Luz nchini Ureno, Benfica walikwenda sare ya 3-3 na Monaco, na hivyo Benfica wanakwenda mbele kwa ushindi wa jumla wa goli 4-3. Leo zitapigwa mechi nyingine 4 za mwisho za mtoano ili kukamilisha timu 16 ambazo zinakwenda katika hatua hiyo ya 16 bora. Borussia atakuwa mwenyeji wa Sporting Club do Portugal, wakati PSV akiwaalika Juventus. PSG atakuwa anacheza na Brest. Vita itakuwa nyingine tamu kati ya Real Madrid dhidi ya Manchester City. Haya, kwenye tennis, nyota namba 7 kwa ubora kwa upande wa wanaume Novak Djokovic ameondolewa kwenye raundi ya pili ya michuano ya wazi ya Qatar baada ya kufungwa na Mwitaliano Matteo Berrettini. Berrettini aliweza kushinda kwa seti mbili ya 7-6 na 6-2, na huu ulikuwa ni mchezo wa kwanza wa Djokovic tangu alipoondolewa kwenye nusu fainali ya michuano ya wazi ya Australia mwezi Januari. Lakini kwa upande wa wanawake, Coco naye aliondolewa kwenye michuano hiyo kwa upande wa wanawake baada ya kukubali kichapo cha seti mbili ya 6-4, lakini pia akipoteza kwa 7-5 na Marekani mwenzae Kessler. Hivi niondoke au nisibaki hapa kidogo?
Baki ukitaka.
Kwa heri.